Mkono wako na uwezo wako Mungu umewatumia na kuwa pamoja nao. Asante kwa ajili ya asubuhi hii Bwana. Asante kwa Mtakatifu, tumekusanyika asubuhi ya leo.
Umetuvusha tangu tumeanza Jumatatu mpaka Jumapili ya leo.
Tunaomba neema yako ifunuliwe kwetu. Tunaomba nguvu na uwezo wako Bwana ufunuliwe kwetu. Tunaomba damu yako ya thamani Yesu ifunuliwe kwetu. Tumekuja kwako Bwana tukihitaji kukuona Mfalme. Tunayo mahitaji ya mioyo yetu e Bwana. Wewe ndio unatujua Mfalme. Tunaomba neema yako ifunuliwe kwetu. Uwezo wa nguvu zako ufunuliwe kwetu. Matendo yako makuu yafunuliwe kwetu. Kila aliyekuja anachechemea atoka akiwa anatembea salama. Aliyekuja dhaifu atoka akiwa na nguvu. Aliyekuja mgonjwa atoka akiwa na afya. Aliyekuja analia atoke na kicheko. Aliyekuja na huzuni aondoke akiwa na furaha. Baba, tumekuja kwako. Aliye na majonzi atoke na amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata wale walio mbali na sisi, Bwana, tunaweka mikononi mwako. Tanzania tunaweka mikononi mwako, hata katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ni wewe Mungu unayejua ni nani atakayesimama, ambaye mbingu zako zimemkubali, ambaye mbingu zako zimemruhusu. Tunaomba Mungu katu yake atakayesimama kwa ndoto na kwa maono yako taifa hili na kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Watanzania, asiyependa maslahi yake, bali atakayepigania maslahi ya Watanzania moja moja na kutimiza ile ndoto uliyokuwa nayo kwa ajili ya Tanzania. Mungu, tuinulie mtu ambaye mbingu zako zimemridhia, mwenye ushirika na mbingu. Tuliona Yusufu aliposimama Misri, kwa sababu ndani yake alikuwa na roho yako. Misri iliweza kuinuka ikailisha dunia kwa chakula. Hata njaa ilipoipiga dunia, Misri ndio ilifanyika msaada, kwa sababu yupo mwenye haki aliyesimama Misri. Ndivyo Baba yetu, tuinulie mtu kama Yusufu, mtu mwenye roho yako, rais mwenye roho yako. Katika wagombea urais, inua rais mwenye roho yako, ambaye Mungu umemkubali, ambaye Mungu umemridhia, ambaye amebeba maono ya kimbingu, ambaye ndani yake ana uchungu, ambaye ndani yake ana kusudi, ana uchungu wa kuhakikisha Tanzania inainuka, inatoka kwenye umasikini. Tanzania inainuka na kutumia rasilimali na fursa ambazo Mungu umeibarikia Tanzania ikapate kuwa taifa tajiri kubwa duniani. Ndani yake ni mcha Mungu, ndani yake ana roho yako. Mungu katuinulie mtu sahihi, na wabunge wenye kukucha wewe, walio na ushirika na mbingu, walioletwa kwa madhabahu ya kimbingu, ambao watatokana na madhabahu za giza na ufalme wa giza, watakaotokana na ufalme wako Mungu, madiwani wanaotokana na uchaguzi tulio nao. Ponya ndoa na familia zetu. Neema yako Mungu ituonekanie. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako, ni ya kwako Roho Mtakatifu. Tawala, tabaraki. Mimi ni chombo tu, nihudumie. Nipe kinywa cha kuzungumza na moyo wa kuyahifadhi yale ambayo Mungu umeagiza kuyatoa na kuyafundisha leo. Naomba umpe sikio mtumishi wako huyu na moyo wa kusikia neno na kulihifadhi, masikio ya kusikilia neno, kama ilivyoandikwa, mwenye sikio la kusikilia yasikie haya ambayo Roho aiambia makanisa. Nasi tuna masikio lakini hatujawa na masikio ya kusikilia. Tunaomba masikio ya kusikilia neno, tunaomba masikio ya kusikilia neno, neno litakaloweza kugeuza maisha yetu, neno litakaloweza kubadilisha maisha yetu, neno litakaloweza kufinyanga maisha yetu, neno litakaloweza kutufanya kuwa wapya na kuishi katika maisha yenye wokovu na utakatifu wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, uwepo wako usituache, nguvu zako zitufunike na nguvu zako zituatamie. Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Amen. Namba 26 katika Tentenzi za Rohoni. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni.
Jumapili iliyopita tulikuwa na zoezi hapa la kushughulikia viatu tulivyokuwa tumevalishwa vya ukoo, kuvivua na kuvipa nguvu, enzi na utendakazi. Na katika tukio hilo hakika Bwana alikuwa mwaminifu kwetu, alitusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo haya ukiona tunayafanya ni kama vile tunatania, lakini ni mambo ambayo ndani yake yamebeba uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamefungwa na vitu ambavyo huwezi ukavizani, na imekuwa ni wiki ambayo imekuwa ni kama wiki yenye vita na misukosuko sana, wiki hii tangu Jumatatu mpaka leo. Nini? Kwa sababu wenye viatu vyao nao hawajakubali. Lakini hata kama hawajakubali, imeshatoka hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ilikuwa ni kazi ngumu, waliokuwa Jumapili wamejishuhudia wenyewe, na Mungu alitenda kile alichoweza kukitenda katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mafatilizi ambayo yameanza kufuatilia watu. Sijui kiatu hiki kiatu cha familia, hiki kiatu ni cha ukoo, hiki kiatu cha namna gani? Ule ukoo maana yake unaharibu utendakazi wako. Maana tunasema kwamba hata kama kwenye familia yuko mtu ambaye anahusika na hiyo miungu, amebeba hivyo vitu na amerithishwa hivyo vitu, wewe kile ulichokibeba umekuja kwa niaba ya kile cha yule aliyekuwa amebebeshwa. Kwa hiyo usifikiri vita ni ndogo, vita ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine alipigwa kuchanganyikiwa akaja hapa Jumatatu walimleta hapa tukaona. Kama kiatu chetu kilikuwa na maagano mazito na magumu sana. Kwa hiyo tumeamua achanganyikiwe awe kichaa. Lakini tukaona Mungu akatenda alichoweza kukitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine alipigwa kwa namna ya tofauti. Tumekutana watu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui bado hajaelewa ni picha kamili au ni trailer. Yeye alifikiri ni trailer, kumbe ndio picha kamili ilikuwa inaonyeshwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumapili nilikwambia hapa, Mungu laiti angekufunulia kwenye ulimwengu wa roho, ukaona upande wa pili nini kinatokea. Yaani kuna watu wamekutana na misukosuko kupitia viatu. Ni wangapi wamekutana na misukosuko? Kwamba mimi kwa kweli kupitia hivyo viatu nimekutana na msukosuko huko. Saidie wewe. Njoo hapa tu. Tuanze na misukosuko kwanza. Wewe kwangu kumetokea 1 2 3. Twende tu kwa haraka haraka. Unajua kuna mtu mwingine tunapofanya vitu hivyo unaweza usielewe. Lakini kuna ufalme unalia.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia viatu tulivyochoma Jumapili, mimi hiyo siku nililala nje. Kuna kabinti kangu kale pale, hebu njoo hapa. Au kabinti kalienda ndani, tukafunga mlango wa ndani, hatukuweza kulala ndani. Tulilala tena kwenye nyumba nyingine.
Yaani hakulala kwenye chumba chake, akalala nyumba nyingine. Mtoto alikimbia tena akafunga mlango ndani. Alafu akalala ndani. Kumbe ni wazee huko wameinuka. Sio tu hicho. Ngoja usikie na mengine yaliyofanyika huko.
Tukaamua tu kwamba labda tuache tu atafungua, lakini hakufungua mpaka kesho tena saa 8. Hapo tuliondoka kama saa 2. Tulipofika kule wakaandaa chakula. Baada tu ya kumaliza kula, kenyewe kala haraka haraka akaenda kufunga ndani. Ita we hamna.
Mpaka tukawa tunawasia na Wachato Benja. Akasema na wa kwangu ni hivyo hivyo. Yaani ameshachanganyikiwa, hajitambui vizuri, anaongea maneno yasiyoeleweka. Nikasema ni wale wale tu. Mimi nikakaa kimya pale nyumbani, nikawa kutafuta njia mbadala, tukaenda kulala nyumba nyingine, labda kesho asubuhi atafungua. Asubuhi ni zoezi hilo hilo. Nikamwambia Benja kwamba hebu mpeleke Neema, atakapofunguliwa kule kanisani na huyo atafunguliwa. Lakini halikuwezekana mpaka nikabomoa tu nani mlango. Kwanza kubomoa mlango, nikakuta ameshikia tena kisu mpaka kinijeruhi hapa kwenye mkono hapa.
Uijeruhi mikono. Ameshika kisu.
Ameshika kisu, nikachukua jaketi nikamrushia hiyo jaketi, nikaenda kumwangukia kumfunika, ndio nikafanikiwa kumkamata. Lakini kupitia hicho kiatu, huo msukosuko tuliona katika wenye ukoo wetu.
Sasa cha kuwakomesha huyo hajaeleza mengine zaidi. Ulivyokuta mle ndani alifanya nini? Kinacho kama wakomesha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Twende tu pale, huyo amekomea hapo. Ile vurugu iliyotendeka ndani ulikuta amefanya nini?
Basi huyu mtoto siku hiyo ya Jumapili wakati tumetoka huko, akaenda kujifungia ndani. Wakati tuko huku tu, wakati tunavua hivyo viatu, alipomaliza kuvulishwa na mchungaji vile viatu alivyokuwa navyo, aliamka kule anataka kukimbia madhabahuni kwenda kuchukua kile kiatu. Nikawa namng'ang'ania nikamshikilia. Yaani alikuwa anataka anyanyuke kutoka kule aje madhabahuni achukue kile kiatu. Nikawa nimemshikilia mtoto mpaka hilo zoezi likaisha, niko hivi nimemshikilia shikilia hivi. Tulipofika nyumbani ndo akaenda sasa kujifungia ndani ya nyumba. Alipojifungia ndani ya nyumba, basi tukawa hatuna namna, tukalala tu kwenye chumba kingine. Basi tulipokucha tukawekwa pale nyumbani, baba akatoka akaenda kazini. Nilikaa tena mtoto yule yuko chumbani amejifungia mpaka muda wa saa 7. Ilipofika muda wa saa 7 sasa baba alimpigia Benja akamwambia kwamba mpeleke Neema huko, nenda akaombewe, labda na huyo atafunguka. Baadaye sasa tukaanza zoezi la kuwa tukatafuta mti tunaweka dirishani. Tunapoweka dirishani, alafu huyu baba tena akawa pale mlangoni anakuwa anamshtua vile, na mimi niko dirishani natoa ile mti naweka mti, alafu anaacha tena mlangoni, anakimbia kwenye lile mti kwenye dirisha tena. Baadaye tena anarudi akachukua kisu mle ndani akakaa sasa pale kwenye mlango, akawa anapiga lile kisu kwenye mlango, baba naye yuko ameng'ang'ana mlangoni. Baadaye akachukua na jacket akamrushia. Alipomrushia ndipo akaenda kumkamata yule mtoto. Tukaingia sasa chumbani, alipomkamata tukakuta chumbani, yani kila kitu ametupa mtoto chini, yani yote nguo kwenye masanduku yote, nguo zote amemalizia chini, yani hakikisha kila kitu kiko chini. Alipomaliza hivyo mtoto akakojoa, kulikuwa na kidasa kile cha maji, kile kilikuwa hakina maji, akachukua kile kidasani akakojoa, akajaza kile kidasani mkojo akaweka. Alipomaliza hivyo, yale mapazia ya kwenye nani ya kwenye madirisha amekata ameweka chini, ile lipazia akachukua akajisaidia mle, kanya kabisa. Na kinyesi hicho ni cha kushangaa, yani kama wamekuja watu watatu wakati ni mtoto, yani akafunikia ile pazia, akafunikia kile kinyesi, alafu akaleta na nguo tena zingine. Yani ukifika mle ndani, yani unaweza ukachanganyikiwa. Yani walifanya vituko, walifanya vituko kupitia viatu. Hakika tumeona ukuu wa Bwana. Usifanye mchezo. Anapokuambia mtumishi wa Mungu, yeye ameonyeshwa, ameona. Yaani usifanye mchezo kwenye viatu. Sisi ndio haya yametupata kupitia viatu. Watu wamechukia sana.
Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki sana. Na Mungu alimfungua tu na akawa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona anachokiongea wana wa Mungu. Ulienda kugusa mahali ambapo hapagusi. Kuna matukio ambayo huwa najua kwamba yakifanyika, mimi mwenyewe najua vita nimekutana nao. Kuna tukio lilifanyika moja sana la kushughulikia viti ambavyo watu wamevimiliki vya watu. Najua nilichokutana nacho. Hili la viatu mimi mwenyewe ni siri yangu na najua ambacho nimekutana nacho. Wanaweza kuelewa wanasheria wa kina Rose. Ukimshinda mtu, wengi huwa wakubali kunyoosha mikono kusarenda. Sawa sawa.
Huwa anakimbilia kwenye vitengo vya kisheria. Wanapoenda kwenye vitengo vya kisheria, huwa wanaenda kuweka pingamizi. Pingamizi linafunguliwa, linaitwa shauri la mashtaka ya mapingamizi. Sasa nao wanafunguaga yale mashauri ya mashtaka ya mapingamizi ambayo wanayaweka wao kupinga nini kilichotendeka, nini wanataka watu kitokee. Kwa hiyo wanapinga ili kile kisiweze kufanya kutokea au kutendeka. Kwa hiyo wanatumia gharama za kila namna. Kama unavyoona kwamba hivi hakuna kesi inayoendeshwa bila fedha. Sawa sawa. Sasa kule kwenye ufalme wa giza huwezi ukatoa fedha. Wao wana sadaka zao wanazozitoa. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao wana sadaka zao ambazo wanazitoa. Wakishazitoa zile sadaka zao, sasa nini kinachoenda kutendeka? Maana yake kuna kitu kinaitwa kukaza hukumu, ili ile kusudi lao walionalo liweze kufanikiwa. Sasa kama unavyoona hapa duniani kuna mahakama. Kuna mahakama ya mwanzo, na mahakama sijui ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, kuna mahakama ya rufaa, kuna mahakama sijui ya namna gani. Kama unavyoona hivi ndivyo huo, hivi ni vya mwilini, ndivyo katika ulimwengu wa roho ambao macho yetu hayawezi kuona, ziko mahakama. Vile unavyoona majaji, ndivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna majaji. Vile unavyoona mahakimu hapa duniani, na kule kuna mahakimu. Vile unavyoona kuna waendesha mashtaka wa kesi ya mtu fulani, ndivyo na kule wako waendesha mashtaka kwenye ufalme ule. Unavyoona sijui kuna wazee wa mabaraza ya mahakama sijui, ndivyo, yani hakuna tofauti. Mifumo yote inayotendeka hapa duniani ni kiashiria tu cha mifumo ya wapi? Ya rohoni, ambapo hakuonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano ambao ni halisi kabisa ulitokea. Tena sio kwamba ulitokea wapi, hapa hapa kanisani. Miaka ya nyuma kabisa. Miaka ya nyuma kabisa. Kwa sijui 2016 au 17 sikumbuki vizuri. Kuna ndugu hapa tulikuwa tuna naye, ila sasa hivi ameshahamia yuko Kahama. Sasa ana mke wamezaa watoto. Hapa alikuwa na watoto wawili, ana binti, alikuwa na kijana. Sasa nilikuwa na maombi haya ambayo kuna wakati wanafika wakati kwamba nakuwa na wiki ya kukutana na mtu mmoja mmoja, kuomba naye, kumshauri. Kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya hivyo, nakutana na mtu. Kwa nilikuwa natangaza wiki hii itakuwa ni wiki ya muda kukutana, kushauri, ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja. Maana yapo mambo mengine hapa huwezi ukayamaliza hapa hapa kwa Jumapili tu. Kwa hiyo lazima unakuwa na muda wa kukutana na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nilikuwa napanga hivyo. Sasa wamekuja watu ambao wana shida hapa ni wengi. Yaani unaweza kumaliza wiki watu ni wachache, lakini wengi hawajafikia, wameshafikia wachache tu. Mtu anakuja kuanzia asubuhi mpaka usiku. Anakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni na hajafikiwa zamu kwa sababu watu walikuwa ni wengi. Sasa wakati naingia nimefika zamu ya yule dada, nikaanza kuombea uzao wake. Wakati naombea uzao wake, sasa nikaanza kuombea huyu ninayemfahamu ambaye ndio wa kwanza. Nikaanza ile maombi ya kuombea mzaliwa wa kwanza, nafungua naomba. Wakati naomba mle ndani mwa yule mama nikasikia wanaguna. Wazee wanaguna. Wakaguna kwa nikamwambia kwa nini? Si ndio mzaliwa wa kwanza? Akasema hapana, huyu sio wa kwanza. Wa kwanza alikupatia. Alipopatia jana, alipokuwa shule. Kumbe ile binti alikuwa mimba akiwa shule. Alikuwa mjamzito, ile mimba ilikuwa imetoka. Kumbe wakati ametoa mimba ile, wao ndio walipatia mlango wa kufunga maisha yao. Na kweli walikuwa wanapambana, wanafanya biashara, walikuwa wanapambana kweli, lakini hakuna faida hata moja walikuwa wanapata. Hakuna chochote walikuwa wanafanikiwa. Maisha yao ni magumu. Wakanunua eneo huko kama ni kiwanja, likajaa maji. Maeneo ya kule bichi bichi kule, wanapooteshaga miti kule. Ndio eneo likajaa maji. Sasa nikaomba sana. Basi kwa sababu ndio umeenda, nikamwambia yule mwanamke na mume wake, sasa hapa inabidi muingie muombe Mungu awaonyeshe ni sadaka gani ya toba, ya rehema. Yaani sadaka wakaenda nao mbele za Mungu kwa ajili ya rehema. Kesho yake wakawa wamekuja. Ile wameshika ile sadaka, naanza kuomba nao. Yakaribuka sasa ndio nikakutana na vitu vigumu. Sasa hapo kipengele kimebadilika. Kuna mtu Huku tunaita anaitwa mwendesha mashtaka. Mwendesha mashtaka ya serikali. Huyo ndio huwa anaweza akaenda kwenye mahakama akasikiliza hoja za watu, akasikiliza umekujaje hapa, na ndio huwa mwenye uhalali wa kuweza kufuta kesi ya mtu. Anaitwa DPP. Ni mwendesha mashtaka wa serikali. Hata anapotokea kama kuna mtu ameonewa, kama ni rais huwa anawatuma, pita kwenye mahakama kote, watapita atazunguka kwenye mahakama huko, atakutana na watu, atawasikiliza, atajua huyu ameonewa, huyu ameonewa, kwa anamwandikia rais. Kwa hiyo wale watu wanafutiwa nini? Yale mashtaka yao wanawekwa huru. Sasa wakati nimeomba sana, ndipo nikakutana sasa na huyo DPP katika ulimwengu wa roho wa kuzimu, wa wapi? Mwendesha mashtaka wa kuzimu. Sasa nikajifanya najua vifungu vya Biblia, kumbe yeye anajua vifungu vya Biblia kuliko hata mimi. Sijui kama unaelewa. Ninapoomba kumtetea mteja wangu, sasa mimi yule yeye ndio mteja wangu. Unajua nyinyi ni wateja wangu lakini hamuelewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoanza kumtetea mteja wangu, kila ninapotaja kifungu cha Biblia naye anakuambia angalia kwenye kitabu chenu mahali fulani pameandikwaje. Yaani kila hoja unaitoa wewe na yeye ana hoja, lakini haendi kwenye vitabu vyao. Yeye hoja zake zinarudi kwenye kitabu chako ulichonacho. Imeandikwa mahali fulani hivi na hivi, na nakwambia hapa sawa, pamoja kwa maandiko hivi. Mahali fulani penyewe pameandikwa hivi na hivi. Unapangua hivyo, sawa, pamoja kwamba pameandikwa hivi, mahali fulani pameandikwa hivi. Na yeye anakuambia pamoja kwamba pameandikwa hivi, lakini kwenye kitabu chenu hicho kuna mahali fulani panasema hivi na hivi. Wala yaani anakutamkia vizuri. Ujue mpaka yote niliyokuwa nayo kichwani yameisha. Biblia inaposema katika waraka wa Yohana kwamba nimewaandikia vijana kwa kuwa mnayo nguvu na neno la Mungu limekaa ndani yenu nanyi mmemshinda shetani. Waraka wa kwanza wa Yohana. Sio mchezo. Shetani hashindi kwa maneno. Shetani anashindwa kwa neno. Yale ambayo nayafahamu kichwani ya kumtetea mteja wangu yamekatika. Wale watu leo wamejenga wana maisha yao mazuri. Leo wamejenga. Unaona nachokwambia? Kwa hiyo katika maisha haya, hiki unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili huwa vile vile kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anapotuambia Yohana kwamba nanyi mmemshinda shetani kwa kuwa neno la Mungu limekaa ndani yenu, maana anajua hatuwezi kumshinda shetani nje ya neno. Shetani wakati anakuja kumjaribu Yesu, hakuja kumwambia tubadilisha mawe mkate yawe mkate, alikuja kwa neno. Sasa kama ndani yako huna neno la Mungu, umejaza maneno ya umbea na usengenyaji na kusema watu, rafiki yangu umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, pamoja kwamba nimesoma Biblia, chuo cha Biblia nimesoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka sijui kitabu gani nimesoma, lakini yalikatika. Wewe Roho Mtakatifu akaingilia kati sasa. Kaambia chukua kitu kitabu. Kwa hiyo jamaa kiachilia kule maneno, yeye anakuambia fungua mahali fulani. Nikushika kuna sasa sio hapo, sio kusema. Na mimi nikawa naambia sikia, hapa kwenye mstari huu sasa nikawa jasiri. Kwa maandiko 1 2 3. Anasema hapa maandiko iko hivi. Kuna mahali fulani panasema hivi. Ninakanusha tena hoja. Roho Mtakatifu akamwambia mfungulie eneo fulani. Unafungua sikia hapa kwa maandiko hivi. Mpaka yule mtu Mungu akamfungua. Kwa hiyo tunapoishi kwenye dunia hii kuna waendesha mashtaka ambao waking'ang'ana na kesi yako haiwezi kuisha. Kuna watu wengi Mungu alishasamehe kabisa kesi zao, lakini kwenye ulimwengu wa roho waliokuwa wamewatabishia yale, wao wanaenda kuweka kitu kinaitwa pingamizi. Wanafungua shauri la mapingamizi. Nini? Hatukubali huyu mtu aondoke, hatukubali huyu mtu atuachie. Nikutolee mfano mwingine wa pili. Wakati Mungu anashusha mapigo kuipiga Misri kwa kila mzaliwa wa kwanza wa nyumba za Wamisri au wa mwanadamu au wa mnyama na kila kitu, wale watu walimfuata Farao wakamwambia, kwa nini kuwang'ang'ania watu hawa? Sina futu, waachie waende ili asije akatupata mabaya kuliko haya. Ndipo Farao anawaita Musa na Haruni, anamwambia wao, chukueni watu wenu muondoke. Wakati wanaondoka, kikao kilirudi tena, wakakaa wakasema, ni jambo gani hili tumelifanya kuwaruhusu hao Waisraeli waondoke? Ni akina nani watakaotufanyia kazi? Kumbe wewe uko hapo unafanya kazi Kipato chako kinaingia kwa watu wengine. Unatumia nguvu kubwa, lakini wanaonufaika ni wengine. Huwa napenda kuwatolea mifano. Kuna watu unamkuta anauza kahawa, lakini kajenga bonge la nyumba. Unamkuta mtu anauza tangawizi tu na kahawa kijiweni. Ehe, lakini fuatilia watoto wako wanasoma kwenye shule nzuri na maisha yake ni mazuri. Kahawa tu na tangawizi. Wewe unasoma kuanzia asubuhi mpaka jioni, unalala hoi, lakini huoni kinachofanyika. Naongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakapanda na yeye mwenyewe, tunaenda kuwafuatilia hao jamaa. Wanaenda kuweka pingamizi la hao watu wasivuke kwenda kumwabudu nani? Mungu wao. Lakini pamoja na pingamizi walioweka, wakasema tuwafuatie kwenda kuwazuia, kuwarudisha. Hawakuwafuata wana wa Israeli wala hawakuwafikia, ila wale yale mapepo kumwachia yule dada, wako watu wakaambatana. Waliokamata kina Petro, wakina Paulo. Nini kilitokea? Waliwaburuta mpaka gerezani. Biashara za watu zimeharibika. Kumbe yule dada alikuwa ndani yake yeye anapofanya hayo mambo, kuna watu wamepata faida. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa point yangu ni nini? Kwamba haya maombi tunayoomba hapa wana wa Mungu, sio kwamba Mungu hajibu. Mungu anajibu. Muulize Danieli. Tukipata muda tutakuja kujifunza huko. Siku ya kwanza Danieli anamuomba Mungu, mbingu zilisikia. Mungu akamtuma malaika akamwambia, peleka, nenda kwa Danieli kazungumze naye. Lakini Danieli anaomba siku ya kwanza, siku ya kwanza alipoita mbingu zilisikika na mbingu zikasikia, zikamtuma Mungu, zikatuma malaika kupeleka. Yule malaika anakuja, Biblia inasema alipofika kwenye anga, ilikuwa inaitwa anga ya Uajemi kipindi hicho. Alipofika kwenye anga akakutana na mkuu wa uweza wa anga, akaanza kushindana na malaika asije kwa Mikaeli, asije kwa nani? Kwa Danieli. Anamzuia malaika mwenye majawabu ya Danieli asije kufika kwa nani? Sasa jamaa amekazana, Danieli anashangaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka siku ya 21. Mungu anashangaa, Danieli mpaka sasa bado anaomba. Mbona tangu siku ya kwanza alipoomba tuliachilia mtu akaenda? Tulituma mtu, ina maana yule tuliyotuma hajafika. Ndipo Mungu anamtuma Mikaeli sasa. Anamwambia Mikaeli, hebu fuatilia. Mikaeli kushuka nakuta lile jamaa likula anga limeshapambana sana na yule malaika, linamzuia asiende kwa nani? Kwa Danieli. Tangu siku ya kwanza mpaka siku ya 21. Ndipo Mikaeli jemedari mkuu akapambana na ile likula uwezo wa anga. Huyu jamaa akapata kampeni kwa kushuka kuja kwa Danieli, kumwambia Danieli, tangu siku ya kwanza wakati unaomba Mungu alijibu, lakini wakati nakuja njiani nimekutana na kipingamizi. Danieli aliyekuwa anaomba na Mungu mbingu zinasikia Danieli, lakini aliwekewa zuio na mkuu wa anga. Watu wengi tunaomba sana, sio kwamba hatujui kuomba, lakini kuna wakati mwingine huwa tunashindwa kuingia kushughulikia mapingamizi yanayozuia wewe kupata maombi yako, kupata majawabu yako. Naongea na mtu? Naongea na mtu? Watu wengi majibu yao yako pending, yanaelea hivi. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna mtu amesema hapana, tukubali. Huyu akifanikiwa huyu, sisi tuko tutaonekanaje? Huyu akifanikiwa huyu, sisi maisha yetu yatakuwaje? Huyu akifanikiwa huyu, vitu vyetu vitaharibika. Huyu akifanikiwa huyu, mambo yetu yatakuwa ya namna hii. Huyu akifanikiwa huyu, wanaweka mapingamizi. Kwa hiyo yako mapingamizi kwenye ulimwengu wa roho. Na wapo waendesha mashtaka ambao kazi yao ni kununua yale mashtaka na kusimama nayo kwenye mahakama. Kama unavyoona kuna mahakama za rufaa na kule kuna mahakama za rufaa. Kazi yao ni kupinga na kusoma mashtaka. Na kama uelewi ndio utakuja ujikute mwisho wako sema, nishakaomba Mungu nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mmoja huwa naandalia kwenye faili langu la simu humu sasa. Mimi napokaa nikija neno hapo hapo sasa huwa na notebook kwenye simu huwa naandika. Somo letu linasema hivi. Naomba unisikilize polepole, uandike tu vizuri kwa ustadi. Nenda kwenye somo sasa. Linasema hivi: kuondoa. Naomba uongeze tu kwa spidi kama kuandika. Kuondoa shauri la mapingamizi. Kuondoa shauri au mashauri ya mapingamizi. Shauri la mapingamizi au mashauri ya mapingamizi. Sasa sijajua hapo Kwa lugha ya mahakama huwa ni shauri, ni mashauri. Mashauri ni mengi. Aha. Kwa hiyo tuandike mashauri. Shauri ni moja, mashauri ni mengi. Kuondoa mashauri ya mapingamizi. Mashauri ya mapingamizi. Na nitakwambia mashauri ni nini? Kuondoa mashauri ya mapingamizi. Umeandika? Tayari. Mashauri ya mapingamizi ya mizimu na kuzimu. Ya mizimu na kuzimu. Kuondoa mashauri ya mapingamizi ya mizimu na kuzimu kwenye mahakama zao za rufaa. Kwenye mahakama zao za rufaa. Kuna mtu nimemwacha? Nataka tuende vizuri tujifunze. Hii mlioiona Jumapili ilikuwa ni mwanzo. Ilikuwa ni trailer. Mungu atusaidie. Jumapili ndio utaona sasa kivumbi na jasho. Wiki tunayoiendea tarehe 20. Kile cha Jumapili ulichokiona hapa, unajua nafikiri bwana ni kama vile sasa tulikuwa tunawaambia tumefika. Sasa wiki tunayoiendea ni Jumapili ya tarehe 25. Nikusie tujitahidi wahi mapema. Ingewezekana tungefanya labda kuanzia Jumamosi au Jumatano tukaenda mpaka Jumamosi. Lakini kutokana na ratiba za mafundi hapa basi. Kwa hiyo natamani Mungu atusaidie. Jambo hili ni Jumapili. Kwa nini Jumapili? Tuwepo wote. Sawa sawa. Tuwepo. Tunatamani kushughulikia mashauri ya mapingamizi ambayo wale wenye viatu tuliochoma viatu vyao ili sisi tuachiwe, ili sisi tuwe huru, ili sisi tufanikiwe, ndoa zetu ziwe na amani, taraka ziondoke, kazi ya Mungu ifanikiwe na kanisa la Mungu liinuke, uchumi tufanikiwe. Shauri la mapingamizi walienda kuliweka kwenye mahakama za rufaa za kuzimu na mizimu. Sasa nikiongelea kuzimu unaweza usinielewe. Na ndio maana hata kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, huwa kuna mtu mwenye maamuzi kwenye ukoo ambaye ndiye huwa akisimama anaamua kwenye ukoo. Tusiende tu kwa mambo yaliyo ya rohoni, sasa turudi kwenye mambo ya mwilini. Nataka tuelewane tu vizuri, ukae utulie vizuri, unisikilize. Kwenye ukoo wetu kuna wazee ambao yule mzee akisema mwacheni, umeachiwa. Yule mzee akisema huyu kuanzia leo tunamtenga, umetengwa. Maana yake ndio mwenye mandate, ndio mwenye mamlaka. Tamko lake linaweza kuwa na nguvu. Kwa hiyo yeye ndiye jaji. Kwa hiyo tunasema msikiliza fulani, fulani ndio mwenye maamuzi. Hata kama ni jambo zuri au ni baya, yeye akishasema tu kwamba hili bwana, hebu tuliache liishe tu hivyo lipotelea na linapotelea. Maana ndio mwenye mamlaka, ndio mwamuzi wa ukoo. Mwamuzi wa ukoo katika maisha tunayoishi haya ya kibinadamu ya kawaida ya mwili huu wa damu na nyama, ndivyo kwenye ulimwengu wa roho wapo waamuzi wa kila ukoo, au familia yenu, wa ukoo wenu, ambao hata mchawi akienda wanamwambia hapa sisi hatukubali, hatukubali, familia yetu hatukubali. Hamkubali kwa sababu gani? Sisi watoto wetu hatutaki. Hatutaki watoto wetu. Hatutaki watoto wetu waingie kwenye mambo haya. Yalishika kufa yale mamiungu kule. Yalikuwa na viapo vyao. Sasa wanachokifanyia wale wachawi, wanatafuta mmoja kwenye ule ukoo mkubwa, ndio wanaenda kumuinua yule mkubwa. Wanazungumza na yule mkubwa, wanasema na yule mkubwa, wanatoa wanachokitoa kwa yule mkubwa. Wakishatoa kwa huyo mkubwa wa ukoo, alishaanza kufa huyo. Sasa yeye anaweza akaja kuingia kwa mtu akafanya lolote analoweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoe mfano mwingine ambao unaweza ukauelewa sana. Mwanangu, je, tusimame. Huyu binti yangu, nitoe sasa mfano ambao unaeleweka, waliokuwepo wanajua. Huyu binti yangu alikuwa na shemeji yake. Tusaidie hao watoto sasa, naona sijui mambo umekata. Umeona? Au ni ruku imeisha? Sasa huyu alikuwa na shemeji yake. Shemeji yake alikuwa na maisha mazuri tu. Ni mfanyabiashara mmoja mzuri tu, alikuwa pale Buseresere. Na alikuwa na binti. Huyo binti alikuwa anaishi kwa huyu dada. Wametembea kwa waganga sana. Yule binti alikuwa ni wale magenius. Nasema watu wenye akili. Alipoenda darasa la kwanza, Ikaonekana uwezo wake ni mkubwa kuliko waliomo darasa la kwanza. Unaweza kukaa tu binti yangu. Akavushwa darasa. Alipovushwa darasa ikaonekana na uwezo mkubwa kuliko waliomo kwenye lile darasa. Akavushwa darasa ikaonekana na uwezo mkubwa kuliko. Kwa hiyo alikuwa na uwezo yule binti. Baadaye akamaliza shule ya msingi akapelekwa shule ya sekondari huko sijui ni Rama. Ni Rama ni wapi? Anaenda kusomea Rulenge. Rulenge. Kwa sababu baba yake alikuwa na uwezo, akamchukua yule binti akampeleka kwenda kusoma wapi? Rulenge sekondari. Alipopelekwa kwenda kusoma Rulenge sekondari, yule binti ila amesoma ule mwaka wa kwanza tu kumaliza, binti akaanza kuugua. Ugua, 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 ugua. Kwa sababu hiyo familia ilikuwa ni watu wanaamini mambo ya uganga sana. Wakambeba yule binti, wametembeza kwa waganga na waganga. Akawa ni wakukaa tu kwa waganga. Akija nyumbani wiki moja watamrudisha kwa mganga, hali yake ni mbaya sana. Sasa huyu dada akamshauri yule shemeji yake, akamwambia kwa nini msimlete tu kuna kanisa? Akaja akaombewa. Wakamleta, akaja akafika kwa huyo dada. Yule binti akaja. Huo muda wote ambao amekaa kwa waganga asomi, na ni muda sasa umepita mrefu, hayuko shule. Sio amekaa miaka mingapi kwa waganga, kwa maana yake kama ni wenzake labda kwa ameshamaliza hata kidato cha 4 au kwenye kidato cha 4. Basi maisha yakawa hivyo. Amekuja kesho dada yake kwa baba yake mdogo ambaye alikuwa kwa huyu dada, ameishi kwa anakuja kwenye maombi, tukaomba tukaomba, Mungu akamsaidia yule binti akawa amefunguka. Baada ya kufunguka wakamtafutia shule kwamba aanze kusoma pale Paradise. Akaanza kusoma pale Paradise. Yaani pale Paradise lazima ufanye interview. Akaonekana uwezo wake ni mzuri. Akaingia kwenye mtihani. Akaruhusiwa, akafanya. Ile wanafanya mtihani aliongoza. Hebu angalia miaka asomaki, lakini amefanya mtihani, sio alikuwa wa kwanza, sio wa pili. Unaona maneno? Kwa kasoma ile binti, Mungu akamsaidia akamaliza. Sasa ile ameingia sasa kwamba anaanza kusoma pale shuleni. Baba yake sasa siku anajiandaa kwamba kesho natuma nauli ada. Baba yake akatuma ada kama leo ili ada ikalipwe kesho shuleni. Ila anatuma ada baba, usiku baba akaenda kujinyonga. Amemaliza kutuma ada. Ila ameweza kutuma ada akaenda kujinyonga. Akamkuta amejining'iniza huko na mashamba huko. Ni wapi? Nyambogo eti? Alijinyongea kwa? Ni Nyamigo? Nyarutembo. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Yesu akashinda. Ibilisi akamwacha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na wao wanaangalia maisha kwamba hatukubali yaani gari la milioni 20 tena kwa thamani ya shilingi 500,000 tu. Hapana, nyumba haiondoki gari. Wanaangalia thamani ya kitu. Sasa wao wanaangalia thamani, wanaenda kwenye mahakama zao. Kwenye mahakama ziko sasa, sio mahakama za kawaida, ziko mahakama za rufaa za ukoo, ziko mahakama za rufaa za mizimu, ziko mahakama za rufaa za kuzimu. Kwenye kesi hii. Lakini nikiwa naenda, gharama za mafuta ya gari, gharama sijui za kufungua mashauri, gharama sijui za chakula, gharama za mahali pa kulala, zote ataorodhesha. Zote, iwe ni vocha ataorodhesha. Akishinda kesi, hizo gharama zinaongezwa kwenye deni unalodaiwa. Kama deni lako ilikuwa ni milioni 5, unashangaa deni lako unadaiwa milioni 20. Umenielewa? Hiyo ni lugha ya kisheria. Ndivyo inavyofanya kazi. Unaelewa maana Mungu? Unaelewa Jehova Mungu? Sasa wanaweza kwenda kuweka mapingamizi kwenye mahakama zao kwamba hatukubali, kwani mpaka kiatu hiki kimechukuliwa, huyu binti akaenda. Ni kweli jamani, si hatujui kiliendaje, tulikuja kuona tu kimeungua. Sasa nini wamesema hiki na hiki kisitokee kwenye familia, tumeweka pingamizi, maana haya ni makubaliano ya ukoo, kizazi na kizazi. Nini hiyo gharama aliyotumia yeye ni ndogo kuliko gharama ambazo sisi tumegharimika kwenye hili jambo. Kimekuwa cha kudumu kwenye familia, kwenye kizazi, kwenye ukoo, kwenye nchi, kimekuwa cha kudumu. Yeye anakujaje kukiondoa kwa gharama ya hiyo? Kwa hiyo wanaweka nini? Pingamizi. Ndio maana nikakwambia leo tunaanza kujifunza kuondoa shauri au mashauri ya mapingamizi ya mizimu na kuzimu yaliyowekwa kwenye mahakama za rufaa. Maana yake wanaenda kukata rufaa. Tunaposema kwenye mahakama za rufaa, wanaenda kukata rufaa. Hatukubaliani na kilichotokea, hatukubaliani na hukumu iliyotolewa, hatukubaliani na jambo lililofanyika hili. Kwa hiyo wanaenda kuweka pingamizi kwenye mahakama, kwenye ulimwengu wa roho.
Jamani, tunaelewana vizuri? Huko mnanisikia vizuri? Amen. Hao wanasema tukubali, na wao wanaenda kuweka pingamizi kwenye mahakama, wanaweka kizuizi kwenye mahakama zao. Haleluya. Haleluya. Nini kinaenda kutokea? Maana yake ni kwamba yale yote mlioomba yasitokee mpaka ile kesi itakapoamuliwa, utakaposhinda kiarabu. Kwamba hapa sisi tushasema huu ukoo ni wa talaka. Tushasema ukoo huu hakuna kujenga nyumba nzuri. Tushasema ukoo huu watakuwa kwa watumwa. Tushasema ukoo huu watakuwa ni watu wa kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika. Tushasema ukoo huu ni wa utasa tu. Tushasema ukoo huu ni umaskini tu. Tushasema ukoo huu watakuwa ni watu wa kuishi kwa madeni, wanakufa wanaacha madeni, watoto wao watalipa madeni mpaka hivi. Ndio tulishasema. Ni wapo ni nani? Hili jambo lilitoa wapi? Wanaweka mapingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Wanafungua mashauri ya mapingamizi. Mungu anasemaje? Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29.
Mambo ya siri ni ya Bwana.
Mambo ya asili. Sema tena mambo ya asili. Sio ya asili, mambo ya asili. Ni ya nani? Aha. Mambo ya asili maana yake yale ambayo ni ya mafumbo. Ni ya nani? Ni ya Bwana. Ehe.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu,
Mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, sio mara moja, milele. Lilipokuwa la siri lilikuwa ni la Mungu, lilipofichuliwa likafunuliwa, Mungu akaliachilia kwetu akalifunua, sio tena la Mungu, ni la kwetu na watoto wetu. Wakati hatujajua kwamba kuna kiatu, hatujajua siri ya kwenye viatu, lilikuwa bado ni la siri. Mungu alipolifunua kwetu, maana yake amelifunua kwa ajili yetu sisi na watoto. Sio kuna mtu amenielewa sasa lugha yangu nilikuwa nakwambia kwamba haya mambo sio ya kwako, ya kwangu ni ya kwako na kizazi chako. Umeelewa? Ehe.
ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kumbe neno la Mungu ni sheria. Anaposema Torati, maana ya Torati ni sheria. Isaya 33 mstari wa 22. Isaya 33 mstari wa 22.
Isaya 33:22, neno la Mungu linasema,
Anasema
kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu,
Bwana ndiye mwamuzi wetu, anayetuamua sisi ni nani? Ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye Mungu akiamua kwamba kazi yako imeisha kupumzika, njoo kwangu, ondoka duniani, ni yeye Mungu ameamua. Lakini hakuna mwanadamu anaweza kutuamulia habari ya maisha yetu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanangu, tutaishi mpaka tutazeeka. Amen. Lakini si kwa mapenzi ya mwanadamu kwamba atuondoe kabla ya mapenzi ya Mungu haijatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Usimame nazo mwenyewe uombe.
Amina.
Kazi yangu ni kukuonyesha vifungu vya sheria vya kusimama navyo kwa ajili yako na uzao wako na ndoa yako na watoto wako na maisha yako. Nimekwambia kama Danieli mwenyewe alikuwa pingamizi na mkuu wa anga. Sijajua alikuwa amekamata hili anga. Hili anga limeshaachiliwa wana wa Mungu. Yawezekana ufalme wa Mungu ndio unamiliki anga la Chato. Na ndio maana mambo yetu ni bamba. Ndio maana mambo yetu ni safi. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mashauri waliofanya kinyume chetu yawaangushe wenyewe. Sema yawaangushe. Sema yawaangushe. Kwenye mabaraza yao yawaangushe. Sema Bwana, yule malaika aliyeshuka kupigana na mkuu wa anga wakati wa Danieli kwenye anga la Uajemi, yule malaika apite sasa anga la Tanzania, anga la kanda ya Ziwa, anga la mkoa ya wakuu wa anga waliopatana, kwa mashauri ya kuniangamiza, kwa mashauri ya kunizuia nisifikie ahadi zako, Yale mema uliyoyachia kwangu yasije. Bwana, wapigwa kwa radi yako kutoka mbinguni na waangamie kwa jina la Yesu. Sema mashauri ya waovu hayatasimama. Amen. Wao wameenda kwenye mahakama za mizimu, sisi tunaenda Golgotha, sisi tunaenda Kalvari ambapo Yesu alisema imekwisha. Pale ambapo Yesu alipoingia ulingoni na shetani, wakati Yesu akiwa msalabani, ni vita ilikuwa inapigwa. Maana yake walikuwa kwenye ulingo wanapigana, inawezekana ni Evander na Tyson, lakini cha msingi kilichokwenda kutokea, Yesu alimgaragaza shetani. Shetani akapigwa, akanyang'anywa hata taji aliyokuwa nayo, akanyang'anywa ile taji ya ushindi, akanyang'anywa mkanda wa ushindi, akanyang'anywa cheo alichokuwa nacho, akanyang'anywa sifa aliyokuwa nayo, akanyang'anywa, akanyang'anywa. Sema akanyang'anywa, sema akanyang'anywa, sema akanyang'anywa, sema akanyang'anywa, sema akanyang'anywa, sema akanyang'anywa, sema akanyang'anywa. Hana nguvu, hana mamlaka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitoa knockout wakati akiwa msalabani. Ibilisi alimziaka kama ulijifanya mwana wa Mungu, haya leo jishushe tuone, yawezekana tutaamini wewe ni mwana wa Mungu. Hakujua wakati anajigamba Yesu anampimia tu, wakati anajinadi Yesu alikuwa anamhesabia tu. Ngoja nikwambie, siku zote wenye maneno mengi sio wenye kutenda kitu. Wenye maneno mengi siku zote wao wanashindwa, walio kimya ndio wana majawabu ya kuleta matokeo. Ninaona waliojigamba kwa kuangusha wanadondoka. Ninaona waliojigamba kwa kupiga wanadondoka. Ninaona waliojigamba wakasema mwaka huu haumalize. Ninaona wao wanakimbia, wao wanapigwa, wao wanaharibiwa. Waliojigamba wakasema yuko wapi Mungu wake? Ashuke na kuanguka, wala watasimama tena, wala watainuka tena, wala watafanya kikao tena, maana Mungu wetu ni shujaa wa kuokoa, tena ndio fanya sheria wetu. Watasimama lakini wataanguka. Haleluya! Wakati shetani anajigamba, anajua tumemweka msalabani, tumemaliza, kwisha habari yako. Wakati unalia juu ya hilo tatizo ulilonalo, wakati unalia mchana usiku, Mungu okoa ndoa yangu, okoa Mungu, ponya ndoa yangu. Unaomba, umeomba ndo mume ameondoka. Umeomba, umeomba ndo amekimbia kabisa. Umeomba, umeomba ndo amekuwa mbali, hata na simu apige. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Habari njema nini nataka nikwambie? Yesu yuko msalabani. Wakati yuko msalabani hakujitetea, wakati yuko msalabani hakumjibu kitu Ibilisi, wakati yuko msalabani kimya, wakati yuko msalabani hakujibu hoja, alitekeleza kwa vitendo. Shetani akanyang'anywa ufunguo. Ya. Ninaona kuna mtu anakwenda kuinuka. Haleluya! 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 Watu wengi wanavunjika moyo, wanakata tamaa, wanasema Mungu, mbona umeniacha? Yesu akiwa msalabani hakujitetea, Yesu akiwa msalabani hakujibu hoja. Jifunze kunyamaza, hata akisema yuko wapi Mungu wako, jifunze kunyamaza. Yesu alinyamaza akasema, ninajua saa inakuja, shetani utakiona cha mtema kuni, na mimi ninajua saa haiko mbali. Wote waliokucheka, waliokukalia kikao, waliokutengenezea skendo, waliokutengenezea uharibifu, waliokuzushia mabaya, aibu inakwenda juu yao, fedheha inakwenda juu yao, wanakwenda kuharibikiwa. Maana Mungu anapiga kwa radi kutoka mbinguni, anawapasua. Hawatabaki salama, hawatabaki salama, hawatabaki salama, hawatabaki salama. Liko tetemeko litashuka kama lililopasuka pazia la hekalu. Watapasuliwa adui zako, watapasuliwa watesi wako, watapasuliwa. Nasema watapasuliwa. Nasema watapasuliwa. Roketusha na pasuka.
Wako ina maana anaombaga Mungu wa namna gani? Wewe wajibu tu kimoyomoyo. Saa ya pazia la hekalu kupasuka inakuja. Wajibu kimoyomoyo. Saa ya makaburi kupasuka na waliokuwa wamekufa wakaoza wakanuka ikawa mifupa, wakainuka wakiwa hai wakaelekea mjini, haiko mbali. Leo hii, saa hii, wala sio mbali. Liko giza linaenda kutanda kwenye anga za watesi, kwenye anga za wachawi. Liko giza linakwenda kutanda. Itafika wakati watasema, hakika huyo mtu ana Mungu. Hao waliokubeza watasema hakika una Mungu. Nikwambie mwana wa Mungu, usivunjike moyo. Ni kweli unaomba, sio Mungu hajakuacha. Yesu yuko msalabani. Kwenye hiyo hali unayopitia mwanangu, Yesu yuko msalabani, anashughulika kumnyang'anya shetani ufunguo wa mamlaka na ufunguo wa kuzimu, ili wewe ufunguliwe, ili wewe uwe huru. Wakati huo using'ang'ane kwamba Mungu mbona amenyamaza. Mungu anashughulika ili apate
Huyu jamaa kustahili kabisa. Ila sisi hapa tumestahili kabisa kwa sababu hapa tunalipwa yale tuliyoyatenda. Hapo baadaye akamwambia Yesu, tunaomba.
na mimi nipeleke kwenye hiyo kanisa, na mimi nipeleke kwenye hiyo madhabahu, maana tumeona matendo makuu ya Mungu. Kuna watu Mungu anataka washangaze kupitia changamoto yako. Mungu anataka alete watu. Haleluya.
Nini kilitokea? Kabla ya miujiza inaweza kutokea. Kama hujamshusha kwenye msalaba, miujiza inaweza kutokea. Na mtu mmoja anasema yule aliyekuja kumchoma mkuki ubavuni alikuwa na shida ya jicho. Jicho lake moja lilikuwa bovu. Wakati anachoma hivi Yesu mkuki ubavuni, ile damu ilidondoka, ikadondoka kwenye jicho lake akapona. Na alipopona naye alianza kushuhudia habari za Yesu. Wakati anaanza kushuhudia habari za Yesu, akaona wewe asingefanya nini? Yeye mwenyewe alikabidhi uhai wake kwa nani? Kwa Mungu, kwa Baba yake. Unaelewa vizuri? Kuna mtu unanielewa? Mwana Mungu, naomba tu Mungu akusaidie tu ielewe Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati shetani anajua mimi nimemaliza, yeye anauhesabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipokuwa amekata roho, wakati ameukabidhi Baba ile roho yake, ndipo tunasema akaziendea roho zilizokuwa kifungoni, akaenda kuzitoa. Ndipo makaburi yanaanza kufunuka yenyewe. Wanashangaa, babu ana miaka 20 alishazikwa, yule alizikwa miaka 50 imepita. Wanashangaa, jamaa wanainuka, wanadunda, wanaingia mjini. Kuna vitu vyako vimezikwa vitainuka tu. Kuna vitu vyako vilishazikwa vitainuka tu. Nasema vitainuka tu. Ndoa yako hata kama imezikwa kwenye makaburi ya itainuka tu. Usikate tamaa, itainuka tu. Biashara yako itainuka tu. Uchumi wako utainuka tu. Watoto wako watainuka tu. Tumbo lako mwanamke, hujazaa zezeta, hujazaa wavuta madawa ya kulevya, hujazaa makahaba, hujazaa mashoga, hujazaa watu aina fulani. Tumbo lako limezaa wabarikiwa, tumbo lako ni heri, na waliozaliwa kwenye tumbo hilo wabarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi ninatangaza kila cha kwako kilichoharibiwa, kila cha kwako kilichozikwa, walizika nguo sawa, walizika makucha sawa, walizika nywele sawa, walizika mate sawa, walichukua nguo yako wakazika sawa, iwe ni nguo ya siku zako sawa, walichukua kondo la nyumba wakazika sawa, wakasema wamezika kila kitu cha kwako. Mimi sijui saa iko mbali. Yeye mfanya sheria wetu Bwana atakaposhuka huwa anashuka, anafanya sheria na kupiga paradi. Kila vitu vinakwenda kuinuka. Kuna watu walikuwa waonekana wanaenda kuonekana. Kuna vitu vyako vilikuwa vimeharibika vinaenda kuinuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya!
Wamekudharau, imetosha. Wamekufanya nini? Imetosha. Imetosha. Mtu mmoja asema ukimya nao ni jibu. Usipende kusema sema. Baraba ndiye alisema sema sana msalabani. Alijinadi. Shetani alijinadi kwa anamwambia sasa yako wapi? Yuko msalabani. Hakuwa na cha kujitetea. Hakuwa na cha kujitetea. Hakuwa na cha kujitetea. Yaani mwangalia Mungu, Mungu wangu mbona umeniacha? Hicho aliangalia. Mungu mbona umeniacha? Hakuanza kujibu hoja za Baraba. Usishughulike na kujibu hoja za watu walioshindwa.
Wewe wajua, wewe Bwana wajua. Amen. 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 Kuna watu wanafanya vita. Kuna watu wanafanya vita, kuna watu wanafanya mashindano. Kuna watu wanapambana kuua makusudi ya Bwana. Kwa wameenda wakaeka hivyo vikao ili wamalize. Ngoja nimalizie na kipengele hiki hapa kingine. Halafu Zaburi 33 mstari wa 10. Zaburi 33 mstari wa 10.
Zaburi 33:10 neno la Mungu linasema, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu.
Ndio. Ehe. Yeremia 18:18.
Yeremia 18:18 neno la Mungu linasema,
Aha.
hapo ndipo waliposema, njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
Tufanye mashauri juu ya huyu Methodi. Hapo weka jina lako.
maana
Twende moja mbili tatu, twende wote. Sema hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Methodi. Kwa sauti kabisa, kwa jina lako taje. Sikia sasa. Ehe. Twende.
na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii.
Ehe. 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 Ehe.
Njoni na tumpige kwa ndimi zetu,
Ehe. Tumpige kwa ndimi zetu maneno. Tukishambulia, yani yale maneno yanakuja na kuumiza. Wanakutamkia, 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 tumpige kwa ndimi zetu. Halafu
wala tusiangalie maneno yake yoyote.
wala tusiangalie maneno yake yote. Walikuwa wanashindana Yeremia, kwa wanashindana kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. 18 Yeremia 23.
18:23 neno la Mungu linasema, lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote,
Ndio. Lakini wewe Bwana unajua mashauri. Mungu anajua mashauri yao. Pamoja na hayo, Yeremia alimwambia tu Mungu, wewe unajua mashauri yao, na wewe mwambie, lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote.
unajua mashauri yao yote juu yangu ya kuniua.
Juu yangu ndio
Usiwasamehe uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele za macho yako, bali wakwazwe mbele zako, uwatende mambo wakati wa hasira yako.
wala Unaona maneno haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yeye ndiye alipe. Shida sisi ndio tunatangaza kesi, unajua fulani amesema hivi, fulani Wakati mwingine wewe mwambie tu Bwana. Mfanya sheria wetu si ni Mungu wetu. Si tumesikia wakati tunasoma Mungu ndiye mfanya sheria, si ndio mfanya sheria wetu? Sasa unaenda kwa mwanadamu ambaye hana sheria yote. Wewe unaenda kwa mfanya sheria na anajua kupengua sheria kwa kipengele na kwa kifungu cha namna gani. Maombolezo 3 mstari wa 60.
Maombolezo 3:60 neno la Mungu linasema, umekiona kisasi chao chote na mashauri yao yote juu yangu.
Rudia tena.
Umekiona kisasi chao chote na mashauri yao yote juu yangu.
Ndiyo. Umekiona kisasi chao chote na mashauri yao yote juu. Unaona anakukimbilia Mungu. Hakuna alikokimbilia kwa mwanadamu. Jicho lako mwelekeze Yesu. Moyo wako elekeza kwa Bwana Yesu. Achana na mwanadamu. Hawezi kukusaidia chochote. Mwanadamu atakuvunja moyo, mwanadamu atakuumiza, mwanadamu atakujeruhi. Mjifunze Yesu akiwa msalabani akujibu hoja. Akiwa msalabani alimwambia Mungu tu. Haleluya. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 2, nimalizie hapo. Tumeona kwenye mashauri, twende kwenye mapingamizi hapa. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, nimalizie hapo.
Samueli wa kwanza 15:1 neno la Mungu linasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta
Ndiyo. Akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta.
uwe mfalme wa watu wake. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli.
Anasemaje? Ameyatia moyoni mwake Mungu mambo ambayo adui zetu wametutenda sisi Betheli. Sio kwamba hajayaona, ameyatia moyoni. Ameyatia moyoni mwake Mungu mambo ambayo adui zako na watesi wako wametenda, ndoa yako wamefanya,
Wamekutenda jeuri kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye afya, kwenye uchumi. Mungu ameweka moyoni.
Jinsi walivyowapinga njiani
Walipowapinga njiani,
hapo walipopanda kutoka Misri.
walipopanda kutoka Misri. Kumbe kuna wapingaji, tunapopanda kutoka kwenye vyanzo vya ukoo wanasimama kupinga. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila pingamizi wameliweka, Mungu anaenda kutusaidia. Sema Bwana nisaidie, kila pingamizi aliloniwekea liondolewe kwa damu ya Yesu. Sasa kuna fomu hapa nimekutengenezea za fulani hivi, ninatamani ukaandike kwa mwandiko wako mwenyewe, kwa mwandiko wako mwenyewe, za kuondoa mapingamizi. Pingamizi lolote ambalo wameliweka, yawezekana wamekuwekea huyo mkuu kwenye anga ya ukoo, kuna mkuu kwenye anga ya familia ya kwenu, kuna mkuu kwenye anga ya ndoa, kuna mkuu kwenye anga ya uchumi, kwenye anga ya biashara yako. Ujue kila mmoja ana anga yake, sawa sawa. Unapotembea kila mmoja anatembea kwenye anga yake. Sasa kuna watu wengine wanatembea kwenye anga za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayetembea kwenye anga yako kwanza leo adondoke kwa jina la Yesu na afe. Anga za watu wengine, sawa sawa. Sasa hao watoke kwenye anga zetu na sisi tutembee kwenye anga ya kwetu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wamekata rufaa kwamba hapana, huyu asifanikiwe. Kama nilivyokuambia kwamba yaani kabisa fulani fulani ndiye ajenge nyumba, fulani ndiye aolewe, fulani ndiye azae kabisa, fulani ndiye afanye biashara, fulani ndiye apande ndege, atakubali. Hawa walisimama wana kuwapinga jamaa wasiende. Walisimama njiani. Sijajua walisimama njiani na mabango gani. Wewe huyaoni kwenye ulimwengu wa roho, huyaoni maana huna macho ya roho, ila wao wamesimama na mabango. Mungu anapoleta jambo lake hivi, maana yake ameona. Wamesema na mabango yao, wamesema uvuke upite hapa, stop, hapo huwezi kuvuka. Nini? Tulishaweka sheria, tushaweka amri kwenye ukoo wetu. Hakuna mtu atakayefanya jambo la namna hii, na ikitokea mtu akafanya lazima afe. Na wewe ruka juu, sema sifi. Ruka juu tena, sema sifi. Sema tena sifi. Sitazika. Awe mtoto, awe mme, awe mke, awe mzazi, sitazika. Ruka tena, sema sifi. Kaa mwanangu, kaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umeweka pingamizi kwamba maana wenyewe walifanya sheria. Baada ya ukuta wa Yeriko kudondoka, yule mtumishi wa Mungu Yoshua alisema yeyote atakayekuja kuinuka kutengeneza msingi, atakapoanza kujenga msingi, afiriwe na mtoto wake wa kwanza, na atakapoanza kuziinua kuta za mji kabla hazijakamilika, afiriwe na mtoto wake wa mwisho. Baada ya miaka imepita, akainuka mtu mmoja akaanza kujenga ukuta, ila anaanza kujenga tu ule msingi, anaweka msingi, akafiwa na mtoto wake wa kwanza. Wakati amemaliza kujenga ule msingi, anakuja kuinua ule ukuta wa Yeriko ujenge tena, mtoto wake wa kiume mwingine akafa, wa pili, wa mwisho. Sasa na wenyewe Wayahudi walishaweka maneno hayo, yeyote atakayetokea akafanya hiki kwenye ukoo wetu achanganyikiwe, awe wa hivi, imekula kwao. Ruka juu sema imekula kwenu. Sema sisi wala sichanganyikiwi kwa jina la Yesu, maana Bwana ndiye mfanya sheria wangu. Kama amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia kitu mwana wa Mungu. Nikwambie imefika wakati usijidharau. Wewe jione ni giant man. Jione ni mtu wa kutisha. Wakati mwingine ukitembea barabarani, huwa nakwambia hivi. Wakati mwingine ukitembea barabarani usione kwamba ni Salome anatembea. Mimi si ni Salome tu kama Mama Sara. Usijione hivyo. Tembea barabarani wakati mwingine sema hili ni jitu lililoshuka kutoka mbinguni, lililobeba utisho, linatembea barabarani, linatembea jitu lenye utisho. Wakisogea wakikaribia, hawakuoni, wanaona jitu. Wanasema huyo kiumbe wa ajabu ametoka wapi? Hakuna anayeweza kukaribia. Wakati mwingine unasema huu ni moto wa Bwana unatembea barabarani, ni moto wa Bwana umepanda kwenye gari. Unapopanda kwenye bodaboda unasema moto wa Bwana umepanda kwenye bodaboda. Likitokea pepo la ajali linateketea. Wao unapita unasonga mbele kwa jina la Yesu. Za siri zao ili uzielewe na waharibikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kama hili neno katika Zaburi
Hai. Yule mwenye sadaka yake kuanzia 10,000, Mungu naomba umbariki ukamtendee mema. Ninaomba mkono wako ukambatane naye, maana hayo yote tunayafanya kwa ajili ya kazi yako, tunayafanya kwa ajili ya ufalme wako. Usimpungukie bali ukamzidishie, hata kama hana. Mungu fanya njia, maadamu amechukua kwa imani, ukamfanyia wepesi kwa jina la Yesu. Kama ilivyo Zaburi ya 48 mstari wa 5, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Ndivyo Bwana, hii bahasha kwenye nyumba inamoingia, hii bahasha kwenye biashara inamoingia, hii bahasha kwenye ofisi inakopelekwa, kokote itakapokanyaga hili neno likaote kama mbegu kwenye hiyo ardhi, kwenye hiyo malango, chochote cha uharibifu kikaangamie na kikateketea kwa jina la Yesu. Amen. Sasa naomba njoo uchukue fomu yako hapa, alafu nitakupa maelekezo ya fomu na bahasha hapa. Wewe ambao unasema mimi na niko tayari tu kumtolea Mungu 10,000. Ijumaa sio mbali, Ijumaa ni Jumapili tarehe 20. Tulia, nitakupa maelekezo. Sawa sawa. Kila pingamizi na shauri, kwa sababu na wao mashauri walionayo hawakupeleka lazima yanaandikwa kwa mkono wa mwanasheria. Sawa sawa. Na mimi kama mwanasheria kuna mahali nimeandika, kuna mahali kunahitaji sahihi yako wewe wa ukoo huo. Sawa sawa. Umenielewa vizuri? Sema kazi inaendelea. Shetani adui, Ibilisi, utaangushwa na wala hutashindana na kusudi la Bwana kwa jina la Yesu. Mama mchungaji ndio alisaidia kwa sasa. Nasema wewe bibi uliyesimama mbele yake kama kifusi, wewe shangazi uliyesimama mbele yake kama kifusi, wewe babu uliyesimama mbele yake kama kifusi, kama kifusi, kama kifusi, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kung'oa, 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 na kung'oa. Nasema ng'oka, nasema ng'oka, nasema ng'oka, nasema ng'oka. Nasema ng'oka, shangazi ng'oka. Mama mkwe ng'oka, ng'oka, ng'oka. Mjomba ng'oka. Ng'oka, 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 ng'oka. Ng'oka, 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 ng'oka. Wewe bosi, ng'oka, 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 ng'oka. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Umeweka kifusi. Umeweka kifusi, kifusi cha matamko, kifusi cha maapizo, kifusi cha maagano, kifusi cha maneno, ulichoweka kuziba njia, ulichoweka kuziba njia, asione njia, asione njia, asione njia ya kuelekea kwenye mafanikio, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye uchumi wake. Nasema hicho kifusi, ng'oka. Nasema ng'oka, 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 ng'oka. Hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima kilichopandwa, kilichopandwa, kilicho kwenye ndoa, kilichopandwa kwenye biashara, kilichopandwa mbele yako, hicho kilima ng'oka. Kilima kiondoke, kilima kiondoke, kilima kiondoke. Kilima, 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 hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima. Naongea hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima kilicho mbele yako, kinachokuzuia usizione baraka zako, kinachokukwamisha baraka zako zisionekane. Hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, kilima ng'oka, kilima ng'oka, kilima ng'oka, kilima ng'oka, kilima ng'oka. Nasawazisha, nasawazisha hicho kilima, hicho kilima, nakisawazisha. Sambaratika, sambaratika, yeyuka, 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 yeyuka. Kilima kiyeyuke. Nasema kilima kiyeyuke. Hicho kilima ulichokisimamisha mbele yako, hicho kilima ulichokisimamisha mbele ya wokovu wako, kilima chomoka, pasuka, ng'oka, pasuka, ng'oka, pisha pita, pisha baraka zake zije, pisha pita, pisha baraka zake zije, pisha.
Mbele yako ambacho kinazuia baraka zisije, kimekuwa kikipinga baraka zisikufikie. Hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima, hicho kilima kilichotanda kwenye njia, kilichotanda kwenye njia yako, kilichofunga njia yako, kilichoziba njia zako, kilichoziba njia zako, wewe kilima. Bwana Yesu, tazama sadaka ambazo wamesimama nazo watoto wako mbele yako. Tazama sadaka ambazo watoto wako wamekutolea kwa ajili ya kazi yako. Tazama sadaka hizo. Tazama sadaka hizi Bwana, na zikabidhi mikononi mwako, zipokee, zikalete majibu kwenye maisha yao, zikalete majibu kwenye kazi ya mikono yao, zilete majibu kwenye biashara zao, zilete majibu kwenye ndoa, zilete majibu kwenye uzao wao, zilete majibu, zilete majibu, zilete majibu. Hata wasimu wake naye alisimama na sadaka. Ndio, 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 walisimama na sadaka. Hiyo sadaka waliosimama nayo, hiyo sadaka waliosimama nayo, hiyo sadaka waliosimama nayo, kwa miungu yao, kwa waganga wa kienyeji, hizo sadaka, hizo sadaka, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, fire! Haraka, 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 sadaka zako zinashika moto, zinateketea, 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 zinateketea. Uliyekuja kuchukua chenji kama umechukua fedha zake, uliyekuja kuchukua chenji kama ndio umechukua nyota yake, umechukua mafanikio yake, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, kama ulivyopeleka kwenye madhabahu za giza ukafanikiwa kuleta mabaya kwake, na yeye alisimama kwenye madhabahu ya nuru. Mabaya yaondoke, mabaya yaondoke, mabaya yaondoke, mabaya yaondoke. Nafukuza mabaya, upepo wa mabaya, kimbunga cha mabaya, kimbunga cha mabaya, choka moto, jina la Yesu. Achia, achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, achia, achia huko ulikomzika huko, na kuvua, na kuvua, na kuvua. Leo nakuvua, leo nakuvua, leo nakuvua mwanaume, nakuvua, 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 nakuvua. Achia. Kile ulichokibeba cha kwake kinachomoka, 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 na kuvua, na kuvua mema yake, na kuvua mema yake, na kuvua mema yake, na kuvua mema yake. Achia, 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 achia. Huko uliko mzika, huko uliko mzika, uliko mzika, uliko mzika, uliko mzika, uliko mzika, uliko mzika, uliko mfungia huko, uliko mfungia huko, uliko mfungia huko. Wewe uliyezima nyota, wewe uliyezima nyota, uliyezima nyota, uliyezima nyota, wewe, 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 pasuka, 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 pasuka. Nakupasua wewe, achia. Nadhani achia. Achia. Achia huko ulikomzika, huko ulikomzika kwenye hilo bonde. Kwenye hilo bonde ulikomzika, huko ulikomzika, na mchomo, na mchomo, na mchomo. Na kunyang'anya mtu, na kunyang'anya maisha yako wewe. Achia. Achia, achia, achia. Uliona nyota yake inakuja kwa kasi. Uliona mafanikio yake yanakuja kwa kasi. Uliona mafanikio yake. Uliona mafanikio yake. Ukakamata hatima yake ukaenda kuinamisha chini ya mti. Leo na ukata wa mti. Na mchomoa kwenye mti. Na mchomoa. Chomoka. Chomoka. Chomoka, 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 cho, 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 cho. Toka, toka kwenye shimo. Toka kwenye kaburi. Toka kwenye kaburi. Toka. Toka kwenye kaburi, toka kwenye kaburi, toka kwenye kaburi. Kama nimekufungia kwenye shimo lenye giza, lenye giza, lenye giza, huko Biharamulo, huko Biharamulo, huko Biharamulo. Walikuwa kufungia huko kwenye hilo handaki. Nasema kwenye hilo handaki, kwenye hilo handaki, kwenye hilo pango, kwenye hilo pango, kwenye hilo kaburi, kwenye huo mlima, kwenye hicho kilima, kwenye hilo bonde, na mchomoa, na mchomoa, chomoka, chomoka ndani hilo bonde, chomoka kwenye hilo bonde, chomoka, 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 choo. Walioharibu maisha yako waharibikiwe. Nasema waharibikiwe. Waharibikiwe, ndio wanaharibikiwa. Wanaharibikiwa hizo kondoo zilizotoka kama sadaka. Wanaharibikiwa, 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 wanaharibikiwa. Ufunguliwe maisha yako. Ufunguliwe maisha yako. Damu ya Yesu iko kwenye mashimo. Choka. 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 Jina la Yesu. Choka kwa damu ya Yesu. Choka kwa damu ya Yesu. Choka kwenye mapanga. Chomoka, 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 chomoka. Nasema chomoka.
Moto kwenye roho. Huyo kaka huyo, huyo kaka huyo, walioshirikiana na yule mwanaume wakabeba nyota, wakabeba nyota, wakahamisha, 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 wakahamisha. Leo nakutoa, leo nakutoa, njoo, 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 njoo. Hiyo nyota hiyo, hiyo nyota hiyo, nyota ya dhahabu hiyo, nyota ya mafanikio hiyo, njoo, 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 njoo. Nakutengenezea njia. Bwana Yesu akutengenezee njia mwanangu. Pokea. Bwana Yesu akutengenezee njia. Akutengenezee njia Bwana Yesu. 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 Kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Yale uliyoyatenda Bwana Jumapili hapa, kuteketeza viatu vyenye maagano ya wazee na miungu na uchawi na uganga, Mungu yakatendeke pia kwake. Kile kiatu alichokuwa amevalishwa kwa siri, ametembea nacho mwaka kwa mwaka, ametembea nacho mwezi kwa mwezi, ametembea nacho kila kuitwapo leo. Hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, moto ulioteketeza viatu, moto ulioteketeza viatu, choma viatu, choma viatu vyenye maagano, vyenye maagano, maagano ya ukoo, maagano ya familia, viatu, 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 viatu vya magonjwa, vya kansa, viatu vya talaka, viatu vya talaka, viatu vya kutofanikiwa. Fire! Hivyo viatu, hivyo viatu, hivyo viatu walivyokubebesha kwa sadaka zenye maagano sahihi. Aha, aha. Nasema leo kwa damu Yesu vinateketea, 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 vinateketea kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, miguu shika moto, miguu shika moto, moto, moto kupitia madhabahu, moto kupitia madhabahu, moto kupitia madhabahu. Kiatu kilichoambatanishwa na miguu. Hatua zake, na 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 hatua yake. Na yeyusha, na yeyusha, sore hicho kiatu, sore za hivyo viatu, sore za hivyo viatu, sore za hivyo viatu, yeyuka, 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 sore, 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 sore za viatu, sore za viatu, sore za viatu, sore za hivyo viatu, sore, sore, sore. Nasema sore, nasema sore, nasema sore, nasema sore za hivyo viatu, shika moto. Sore zinaungua, sore zinawaka moto, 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 moto. Hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, hicho kiatu, shika moto, shika moto, sore, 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 sore. Nasema sore, nasema sore, hizo sore, hizo sore, hizo sore zilizotengenezwa kwa magome, zilizotengenezwa kwa ngozi za majoka, kwa ngozi za fisi, kwa ngozi za mbaya, za wanyama walio kwenye maagano, kwenye ukoo, yeyuka, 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 shika moto. Kwa hiyo mmeamua kufanya nini sasa? Mmeweka sheria gani?
Tumeweka ugomvi kwenye ndoa, tutarusha vikwazo vya hapa na tutaleta hasira za hapa na pale, ili mradi wachukiane, kila mwenye amua kwenda.
Nyinyi hamjaenda kukata rufaa kwenye mahakama zenu?
Nataka kufanya ndoto damu yetu.
Natafuta damu yenu. Sasa mnakujaje na hivyo? Mnionyeshe sasa hicho mlichopewa mahakamani cha kuja nacho, kwamba nimekuja nacho hiki hapa cha kudai mtu wetu.
Sasa kile damu yetu, tunataka damu yetu irudi.
Sasa damu haiwezi kurudi, kiatu kimechomwa. Mmenyang'anywa. Sema watanipata. Hata kama wananifuatilia kwa namna yoyote, hawatanipata kwa damu ya Yesu. Mifumo yenu imeharibika, mikakati yenu imeharibika. Wazee, wazee,
Wataachana tu, wataachana.
hakuna cha kuachana hapa, hakuna cha, ila nyinyi ndio nawachanisha na yeye, nyinyi ndio nawachanisha na yeye, nawachanisha na yeye, nawachanisha na mafanikio yake, nawachanisha na ndoa yake, nawachanisha na mume wake, nawachanisha na watoto wake, nawachanisha na maisha yake, nawachanisha na utajiri wake, nawachanisha, achanisha, achanisha, chomoka, chomoka kwenye damu, damu yake iwe moto, damu yake iwe moto, damu yake iwe moto, kwenye damu, kwenye damu, kwenye damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, Wazee mnasemaje?
Sio mtu wetu.
Sio wa kweli. Mihuri imeshafutwa. Ukiona mpaka amevuka kiwango akachoma na kiatu, kizazi cha nani mlitafuta? Sio sawa, mlitafuta ni kizazi cha nani huyu? Mlikiona?
Sasa kiatu amechukua hizo bahasha apate hela ya kuweka, hapati. Hapati. Amezichukua, anasema kwa imani nitapata.
Hapati hela.
Taka jifuta kwenye udongo. Taka jifuta.
Amejifuta. Kama kiatu kilivyoteketea na kiwezi kurudi kwenye uhalisia wake, ndivyo na yeye. Nyinyi hamtakuwa na uhalisia na nguvu ya kukamata maisha yake. Nyinyi uhalali wenu, kama mna kile kiatu kinaweza kikarudi kwenye uhalisia wake, kikarudi kama kilivyokuwa, mnaweza mkaendelea kumshika. Lakini kama kile kiatu kilivyoungua na kikawa majivu, hakiwezi kurudi kwenye umbo lake kabisa la kawaida, imekula kwenu. Nasemaje baba? Bibi? Unasemaje?
Angekuwa msaidizi wangu. Angekuwa msaidizi wangu. Angekuwa msaidizi wangu. Akanitoroka. Akanitoroka.
Alikotoroka.
Cha ajabu nikamtafuta sikumpata. Sikumpata. Nilikuja kumpata huko.
Ukumpata na utampata.
Sikumpata.
Sema watanitafuta watanipata. Kwenye darubini zao watanipata. Kwenye kamera zao watanipata. Kwenye satellite zao watanipata. Kwenye mitandao yao watanipata. Kwa damu ya Yesu. Na muendelee kumpata. Haya, achia. Bibi, kiatu kiliyeyuka kikawa majivu kabisa, utafikiri majivu. Ndivyo na nyinyi mliyeyuka kwenye maisha yako. Ndivyo mliyeyuka, umasikini umeyeyuka hivyo, uganga umeyeyuka hivyo, kudharauliwa hivyo, kusoma kufanikiwa kwenye ukoo kumeyeyuka hivyo. Huyu ni mtu mpya huyu. Huyu ni mtu mpya huyu. Naona kitu kipya ndani yake. Naona utu mpya huo. Naona nyota imeng'aa. Hiyo nyota, hiyo nyota ya heshima hiyo, ya utajiri hiyo, ya utajiri hiyo. Mwanangu inakuja, mwanangu umekuwa, mwanangu umekuwa. Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, umefanikiwa, unakwenda kuinulika. Wewe na kizazi chako, wewe, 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 wewe na uzao wako. Ni uzao wa lile jina la mtoto wa kwanza, ni uzao wa baraka.
Nani?
Naam. Uzao wake ni jina la yule mtoto wa kwanza Baraka. Kuanzia leo tumbo lake liwe la baraka. Uzao uliotoka kwenye tumbo hili na watakaotoka huko ni baraka. Uzao wake ni wa baraka, na watasoma na watafanyika baraka. Kama huyo wa kwanza anavyoitwa baraka, ndivyo unaziona baraka, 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 baraka kwenye kizazi, baraka, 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 uzao wa baraka, uzao wa baraka, uzao wenye baraka. Kizazi chako inakuwa cha baraka, sio cha hasara mwanangu. Ndio. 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 Haraka. Uzao wake nimesema ni wa baraka. Ni wa baraka. Hayo mlikuwa mmemnywesha kwenye tumbo lake. Nasema hayo mlikuwa mmemnywesha kwenye tumbo lake, hayo. Hayo mlikuwa mmemnywesha kwenye tumbo lake. Ili kizazi chake kiharibike. Kizazi chake, kizazi chake, kizazi chake kisifanikiwe. Yanachomoka hayo, yanachomoka hayo, yanachomoka hayo, yanachomoka hayo, yanachomoka hayo, yanachomoka hayo. Ninajua kupiga. Hapo vipi? Nikuregezee. Nikuregezee. Eti tumregezee. Eti tumregezee. Vipi unalegeza na? Unalegeza? Unalegeza?
Mbona nyewe wakorofi? Mbona nyewe wakorofi?
Sisi wakorofi. Sisi na nyinyi nani wakorofi?
Mmeingia cha kwetu, mnajing'ang'ania nyewe wakorofi.
Mmeingia cha sisi sio wakorofi. Nyinyi ndio wakorofi mlioanza. Sio cha kwenu, hiki ni cha kwetu.
Imeandikwa kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ni roho. Nyinyi mlizaa mwili, sisi tumezaa roho. Roho yake na kizazi chake vimekombolewa, vimekombolewa kwa hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inamtoa kwenye chimbuko, inamtoa kwenye chimbuko. Huyo joka, huyo joka, huyo joka, huyo joka, huyo joka, huyo joka, joka la ukoo huyo, joka la ukoo huyo. Pasuka!
Huyu huyu
Mlivyokuwa hamkuwezi, huyu akaingilia ndoa.
nataka
Twende pole pole. Kuna kitu unajifunza. Huyu anadaiwa kwamba ana mume wa mtu, lakini waliahidiana wakiwa watoto. Huyu anaenda mume, wakati wanacheza wakiwa watoto, wakaahidiana wataoanaga wakiwa watoto, vile michezo vya utotoni. Sasa amekuwa anakuja kushangaa yule jamaa akaoa huyu. Sasa amekuja kudai anataka mume wake. Kwa mtu anaelewa? Ruka juu sema navunja maagano ya utotoni. Ruka juu sema navunja maagano ya utotoni. Yanayonipasa. Pasuka. Kuna kitu unajifunza? Ndoa nyingi zina matatizo, maagano ya utotoni.
message.
Ndio maana unamkataza mwanaume asije kanisani. Maagano wakiwa watoto. Hiyo ndio Betheli. Sasa nyinyi tangu mkiwa watoto mpaka mkawa watu wazima, ulikuja muona. Wewe ulipoteleaga wapi Frazia?
Mimi niliondoka kwa masomo.
Eh?
Nilienda masomoni, nilienda kusomea.
Wewe ulienda masomoni. Ulikwenda masomoni?
Mwaga kumwona.
Hukumwaga wakati unaondoka. Wa ile unarudi
Unarudi nikakuta nishaoa.
ukakuta ameshaoa. Kwa hiyo na umerudi kufuatilia kile kiapo bila agano. Lile agano mliweka kwa nini? Si mliweka ilikuwa ni maneno tu. Kuna chochote mlichopeana? Eh? Alikupa nini yeye? Wakati mnasema tutaoanaga tukiwa wazima, tukikua tutaoanaga.
Maneno tu.
Ni maneno tu. Kwa hiyo umefuatilia yale maneno.
Niliporudi nilimkuta tukutana nzuri, nikamuuliza umemaliza masomo vipi hadi yetu? Akaniambia nishaoa. Nikazaa na mtoto mmoja anaitwa Baraka. Niliumia.
Uliumia. Naona hilo joto. Ruka juu tena sema navunja vya utotoni vinavyotesa maisha yangu. Pasuka. Pasuka. Vunjika. Kwa damu ya Yesu. Ukiwa mwanaume anakasirika mpaka wiki, hawaongeleshi ndani kwa sababu tu nyinyi waachane, waachane, waachane ili mwanaume arudi. Wewe ndiye malkia, malkia wa yule mfalme, Mfalme Yohana. Kanunua kuku akaleta. Ya sadaka. Mnasikia lakini huko? Anasema huyu dawa maneno. Sasa hii sadaka ile ajara ametoa hiyo, ameenda kununua kibarua kaenda kupata kaenda kununua sadaka hii. Wewe ni sadaka wamechukua. Sema wapigwe. Sema wapasuliwe. Sema wavunjwe.
Jana alitoka kuimba sio bonge, mwanaume kavimba, sisi ndio tumemweka hasira.
Nyinyi mweka sasa kwa mwanaume.
Toka kuimba kwa mwanamke, ametoka kuimba huku kwenye bendi hapo, hataki aimbe sasa hivi, amemkataza.
Mwanaume huyo. Kumbe ni nyinyi.
Hatoi hela sare, hatoi hela nini, hataki.
Kumbe ni nyinyi.
Sisi.
Ni nyinyi. Kumbe ni nyinyi.
Sisi ndio tunapanda hasira.
Nyinyi mnapandaga hasira.
Sisi ndio tunamwambia akifika nyumbani saa 12 mwanaume anapata hasira, tunamwekea kwenye macho, anajua alikuwa ameenda kuzini huo muda.
Mnamwekea mume wake kwenye macho ajue kwamba huo muda mwanamke alikuwa ameenda kuzini. Kumbe alikuwa kwenye mazoezi.
Hata akienda sokoni akichelewa hata dakika tunamuonyesha ameenda kuzini.
Ili tu
Hata akienda kufuata chakula cha nguruwe tunamuonyesha alikuwa anazini huko.
Kwenye fikra za mwanaume mnamuonyesha kwamba hajaenda kwenye chakula cha nguruwe, ameenda kwenye kuzini.
Ndio. Tena akilala usiku tunamuonyesha
Mnamuonyesha vizuri ndoto. Sema kila wanaotengeneza ndoto fake za kuharibu maisha yangu. Wapasuka! Wapasuka! Wateketee kwa moto. Unasemaje? Unasemaje? Haraka. Haraka. Jivue wote. Humo haraka. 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 Haya. Anapotapika hivi ndio mtoke kwa mli. Mjivue wote. Jivue. Jivue.
Nimepanda hasira.
Eh? Jivue. Jivue, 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 jivue. Nasema jivue. Jivue. Jivue kwenye kifua cha mume wako. Jivue. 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 Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka. Nakupasua. Uliyekuja kama tai, uliyekuja kama tai, uliyekuja kama tai. Wewe tai wewe, wewe tai wewe. Nakata makucha ya miguu yako, nakata manyoya ya mabawa yako. Pasuka! Pasuka! Wewe unafikiri mimi ni kipofu? Kuone. Inakera. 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 Haraka, haraka. Macho ni nani? Ulikuja kama tai. Umekuja kama tai. Umekuja kama tai. Anayeona tai. Huyo tai, huyo tai, huyo tai, huyo tai. Anayeotaka mahali penye mzoga, anayeotaka mahali penye mzoga. Naondosha hizo ndoto, naondosha hizo ndoto, naondosha hizo ndoto, naondosha hizo ndoto, ndoto, ndoto kwa mume wake, ndoto, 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 ndoto kwenye kila mume wake, kwenye ufahamu wa ndoto yake, kwenye ufahamu wa ndoto, kwenye milango ya ndoto, kwenye kifua. Chomoka, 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 kifua. Chomoka. Yesu. Haraka. Haraka, haraka.
Kwa sadaka hii, kwa sadaka hii, aliyoitoa tena ya damu,
Kwa sadaka hii aliyoileta tena ya damu, mmesarenda.
Hatuna uhalali.
Hamna uhalali. Hamna uhalali. Basi kama mmejua hivi, na hiyo sadaka naiungamanisha na damu ya yule aliyewamba msalabani Yesu, isionekane kama kuku, ionekane kama damu. Nyosha mikono juu, sarende. Haya, nyosha mikono juu, sarenda. Nyosha mikono juu, juu, juu. Nasema nyosha mikono juu, usarende, usarende. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, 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 juu. Amri ni moja, juu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, juu, juu. Tai huyo, tai huyo. Nyosha pawa. Tai, nyosha, yote nyosha. Ukifika huko juu, tanda mabawa yako yote, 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 yote. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Haya, sujudu, sujudu, ondoka. Sujudu, sujudu, sujudu. Kwamba kuanzia leo hii ndoa utaikamata. Kuanzia leo hii ndoa utaiingilia kati. Sujudu. Shuka chini haraka kwa kasi kubwa, kwa kasi